Hivi ndivyo ambavyo tulifanya ziara yetu katika kutoa elimu ya afya kwa jamii kuhusiana na namna ya kujikinga na magonjwa ya kuambukiza hususan kipindupindu. Lakini kama hiyo haitoshi, pia tumepata nafasi ya kuweza kuwafundisha wahudumu wa afya ngazi ya jamii namna ya kuweza kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kujikinga dhidi ya magonjwa hatari ya mlipuko na hata yale yasiyokuwa ya mlipuko. Na lengo kubwa ni kuwasaidia wananchi kuweza kujua namna bora ya kuweza kujikinga na magonjwa ya mlipuko ikiwa ni pamoja na kipindupindu, magonjwa ya kuharisha, magonjwa ya homa ya matumbo kama typhoid, magonjwa kama amiba ambayo yanasababishwa na tabia hatarishi, tabia za uchafu.
Ikitokea umeenda chooni hujanawa mikono yako, umekuja umekula ila tunda au chochote kile bila kunawa, au umetumia vyombo vichafu kula chakula, au umekula chakula kilichopoa kisichokuwa moto, au umekula matunda bila kuosha, au umekula kitu chakula chochote ambacho ni kichafu kimechafuliwa na wale wadudu, utapata maambukizi ya hawa bakteria wanaosababisha ugonjwa wa kipindupindu. Wanaitwa Vibrio cholerae. Sasa watakapoingia ndani utaanza kuharisha na kutapika. Unajua unaharisha afu huna breki. Yaani wewe ukikaa tu hivi unashangaa tu ghafla kitu kiko chini. Yaani ubani huwezi kubana. Sasa mzee wangu, kama wewe ndugu yangu, unaonaje? Mbele ya watoto wako ikatokea hivyo. Haipendezi eti. Lakini kama hiyo haitoshi, unaanza kutapika. Sasa ukikaa ndani ya masaa 6 haujapatiwa matibabu, yaani unakupoteza ndani ya masaa mangapi? Sasa ni ugonjwa hatari, wakati ya magonjwa ya mlipuko ambao ni hatari, mojawapo ni kipindupindu. Sasa tusichukulie simple. Kuna watoto wanakufa, wengine wanapata shida. Kwa hiyo tuchukulie serious hili jambo. Hakikisha nyumbani kwako unaweka mazingira safi. Lakini usinywe maji yasiyochemshwa. Kama una ile klorini ya kutibu maji, basi tibu maji. Usiseme maji nikiweka klorini yanakosa ladha au nikichemsha hayana ladha. Wewe tumia hiyo hivyo hivyo. Kipindupindu bwana, ukishaona unakunywa maji ambayo hayajachemshwa, lazima uue. Sawa jamani? Ya, kwa hiyo tujitahidi kuweka mazingira safi, lakini tuchemshe maji ya kunywa, tuzingatie kanuni za afya na usafi. Tusile ovyo ovyo mtaani. Wangapi wanapenda kula kula mtaani kama mimi? Mnapenda kula kula mtaani? Muepuke vyakula vya mtaani kwa sababu vingi vinakuwa havina usafi. Yaani vinatengenezwa kwenye mazingira ambayo sio rafiki. Mtu ametoka zake tu huko anakuja na kuchagulia samaki na mkono na kufungia kwenye gazeti, wewe unaanza kubugia. Hakikisha unakula vyakula ambavyo vimepikwa vizuri vikaiva. Vyakula vya moto. Sawa? Ya, baada ya kusema hayo nikalisha kama kuna mtu ana swali kuhusiana na ugonjwa wa kipindupindu kwa ujumla. Mmenielewa vizuri?
Labda swali huduma ya kwanza, labda mazingira ambayo nini.
Aha, okay. Ili kusudi kuepuka ugonjwa wa kipindupindu, cha kwanza zingatia usafi wa mazingira. Mazingira yako yawe safi, vyoo vyetu visafishwe, tumia vyoo bora. Vinaweza vikawa ni vyoo ndio vya nani, lakini at least vyoo ambavyo vinasafishika vizuri, si ndio?
Ndio.
Ehe, lakini pia kule kama ni choo cha shimo walikuwa wanawekaga ile mifuniko ya kufunika kule chooni. Mnaikumbuka ile? Bado mnaweka siku hizi. Lengo la kuweka ile ilikuwa ili kusudi kuzuia nzi wasio wanatoka kwenye haya mashimo wanakuja, kama sio choo cha kufresh. Si mnakumbuka yale? Kwa hiyo hakikisheni kwamba jamani vyoo vyetu vinakuwa safi, mnavisafisha, lakini pia mnavitumia vyoo. Epuka kwenda kujisaidia kwenye vyanzo vya maji. Tena huku ni mtoni, hapa ni msituni hapo. Mtu akienda kiachia nani yake kule, mvua ikija tu inapeleka kwenye maji ya kunywa.
Tena.
Wewe umekuja mama nani, umechota maji, umeenda kuoshea vyombo, umemkaribisha baba nani, amekula chakula tayari. Sasa kutoka nyumbani mpaka uje hapa hospitali, wakati huo uko peke yako umekamatwa na tumbo la kuharisha, kutembea kwenye ni shida, inakuwa ni changamoto, si ndio?
Shida.
Kwa hiyo tuzingatie kanuni za usafi kwa ujumla, tutajikinga na magonjwa ya kipindupindu. Baada ya kusema hayo, asante kwa kunisikiliza. Kama kuna swali jingine.
Swala lingine lipo, yaani kwamba watu wanaweza kupatia tatizo na wakati yuko mbali na mazingira kama ulivyosema awali. Je, ni huduma ipi ya kwanza ambayo atumia wanaweza kupata nguvu na akajikongoja kimtindo?
Aha. Hakikisha sasa ukiona umepatwa na hilo tatizo na uko peke yako, kwa sababu ile ukishaanza kuharisha unapoteza maji mengi, kwa sababu unaharisha na kutapika. Unachoweza kukifanya, chukua maji, changanya na sukari, chumvi na sukari, unachanganya yale maji. Huku hospitali tunakupaga yale yanaitwa oro. Maoro yale. Sasa wewe unaweza kutengeneza ya kienyeji, ukachukua sukari na chumvi ukachanganya. Ukishachanganya, kunywa maji mengi sana ili kusudi at least uendelee kupata nguvu wakati unajikongoja kuja wapi? Hospitali. Kwa sababu unapoendelea kupoteza yale madini kupitia kuharisha na kutapika, unapoteza nguvu, mwili unapoteza nguvu, kwa utashindwa kuja hapa. Kwa hiyo ukisha kuwa unakunywa maji yale kwa wingi inakusaidia. Na ukifika hapa sasa ndo hatua za matibabu zitafuata. Kwa hiyo jitahidi bwana, ukiona mgonjwa ameanza hiyo hali nyumbani, usimwache, hakikisha kwamba unampa maji mengi, anakunywa maji mengi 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 mengi, alafu wakati unampeleka hospitali.
Tutaokoa uhai wa wenzetu. Tuko kwenye wakati mgumu, kipindupindu sasa hivi magonjwa ya mlipuko yamekuwa ni mengi.
Kweli.
Tutapoteza watoto.
Kipindupindu yani tumekipoteza kabisa.
Lakini sasa uchafu ndio unasababisha tunarudi huku tena kwenye pombe za kienyeji kule mzee. Kule kule kule. Kule ndio kipo hivi, yani kinakusubiri tu baba fulani. Usogee. Shika kilita chako piga hivi. Utaniambia. Kwa hiyo hata kama wewe ni mnywaji, angalia sana mazingira ya kule ni sio mazingira rafiki. Zile pombe za kienyeji zile zinaambukiza sana kipindupindu kwa msimu kama huu. Kwa hiyo starehe bwana ya siku moja isikufanye kupoteza uhai bwana.
Kweli.
Sawa.
Baada ya zoezi hilo la kutoa elimu juu ya magonjwa ya mlipuko hususan ya kipindupindu, timu ya maafisa hawa ilipata nafasi pia ya kuanzisha huduma za chanjo katika kituo kipya ambacho kimefunguliwa na serikali, kimezinduliwa na serikali, na hapa vijana wa kijijini hapo wamejitahidi na wao kutoa jitihada zao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma za chanjo zinaanzishwa katika kijiji hiki cha Sali kilichopo katika wilaya ya Ulanga, mkoa wa Morogoro, na ili kuweza kuhuisha huduma za chanjo, ili kuanzisha huduma za chanjo, wananchi waweze kukingwa na magonjwa yanayozuilika kwa chanjo, ikiwa ni pamoja na ugonjwa wa surua, ugonjwa wa kifua kikuu, ugonjwa wa kifaduro, magonjwa mengi ambayo yanazuilika kwa chanjo. Na hivyo ndivyo ambavyo wananchi wameonyesha jitihada zao za dhati kabisa kuunga mkono serikali. Serikali imewaletea dispensary nzuri kabisa ambayo imejengwa kisasa kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hata wale ambao wako maeneo ya mbali kabisa bado wanapatiwa huduma za chanjo. Na wataalamu mbalimbali wameongozana katika timu hii kuhakikisha kwamba wanatoa huduma mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutoa elimu ya lishe bora na kuzingatia namna ambavyo wanaweza wakafanya tathmini ya mwenendo wa watoto ambao wanakuwa wanapimwa wanapokuwa wanakuja kliniki kwa ajili ya kupatiwa huduma za chanjo, lakini pia wanakuwa wanazingatia namna ya kuweza kuangalia maendeleo ya uzito wao, uzito kulingana na umri wa hawa watoto. Lengo ni kuhakikisha kwamba nchi yetu ya Tanzania inakuwa na watoto bora wenye afya njema, wenye siha njema, kama ilivyo jitihada za serikali yetu kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanakuwa na afya bora. Na maafisa wamekuwa na muda mzuri wa kufurahia jiografia nzuri kabisa ya maeneo ya mbali yaliyopo katika wilaya hii.
Yani this is a very big adventure. Imagine
Kwa kweli this is amazing. This is green.
this place jamani. Hewa safi. This is called Sali. This is Sali. The green, the evergreen ever. Yani ni nchi ya kijani. Sio kama huko mjini, unakaa mjini unavuta hewa chafu imetoka viwandani. Huko kijijini sasa. Huko ni kwa wachache.
Hauna ukauka.
Aisee, yani huko mahali kuna hewa safi. Yaani kuna hewa safi.
Yaani jua linawaka lakini
Yaani ukikaa vibaya unaangusha katikati na mahindi ya kuchoma.
ndizi.
Na huyu ni afisa ustawi wa jamii wa halmashauri ya wilaya ya Ulanga akiongozana na wataalamu wa lishe pamoja na takwimu katika halmashauri hii, pamoja na afisa elimu ya afya kwa umma pamoja na mratibu wa chanjo, wakiongozana katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kuboresha huduma za afya katika halmashauri ya wilaya ya Ulanga kupitia kuona ubora wa huduma ambazo zinatolewa katika halmashauri. Of course ni safari ilikuwa ni ndefu iliyojaa milima na mabonde kama unavyoweza kuona hapa. Huu ni mlima mrefu uko katika kijiji kimoja kinaitwa Sali, kipo wilaya ya Ulanga, mkoa wa Morogoro. This is amazing Ulanga. Unaweza kuona namna ambavyo kuna nyasi za kijani sana. Of course kuna hewa nzuri. Ukiwa katika mandhari hii una enjoy maisha. Yani una enjoy hewa, yani you feel like you are living now. Unajisikia kama kweli uko. Jamani, tusiwe waongo. Watu walioko kijijini wanapata ladha nzuri sana, wanapata ladha nzuri sana ya hali ya hewa. Hali ya hewa ni nzuri, maeneo ya huku pia ni mazuri kwa ajili ya uwekezaji na vitu vingine kama hivyo.
This is Sali na hii ni CHW mapping program. Hapa naenda kuwatafuta CHW ambao wanakaa huko maporini kabisa. Ni mita nyingi sana kutokea HQ. Ni kilomita nyingi sana. Kwa hapa ni milimani sana, hapo unapoona hapa tumepandisha mlima mrefu sana. The activity is on.
Dhamira nyingine pia ni kuhakikisha kwamba tunawapata wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Hawa ni watu ambao wanaishi katika hivi vijiji na katika maeneo ambayo kuna vituo hivi vya kutolea huduma za afya. Hawa ndio ambao wanaweza kutusaidia kutoa elimu ya afya kwa urahisi zaidi katika vijiji vyao. Kwa hiyo hili zoezi lilikuwa lina wahusu wao pia ili kuweza kuwapa elimu, lakini pia kuona namna ambavyo wanaweza wakatumia Ujuzi ambao tumewaambukiza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatoa elimu ya afya kuhusiana na kujikinga na magonjwa mbalimbali. This is Sally.
Na wanaenjoy maisha. Huduma za afya kama kawaida mpaka vijijini ndani kabisa, kama unavyoweza kuona. This one. Oh, wakina mama habari. Hongereni jamani. Mlikuwa mnatusubiri eh?
Marahaba.
Mpo wengi. Wameenda kubeba majokofu.
Ah.
Hongera sana. Mlikuwepo juzi wakati nazindua chanjo. Niliona picha zenu mkiwa mnazindua huduma za chanjo hapa kituoni, nilifurahia sana. Ilikuwa ni jana eh? Okay. Ulipata watoto wangapi? Hongereni, ngoja tuweke na jokofu mambo yawe bam bam. Haya, karibuni.
Na hatimaye nakutana na kundi kubwa la wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao wanafanya shughuli mbalimbali katika jamii. Wengine ni wakunga wa jadi ambao wanasaidia kuwasindikiza akina mama wajawazito kutoka maeneo yao kuwasogeza katika vituo vya kutolea huduma za afya. Nataka nikwambie ukweli, watu hawa wamekuwa na mchango mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania kwa sababu wamekuwa wakiwasaidia kina mama kutoka maeneo ya mashambani mbali kabisa, wanawasindikiza katika vituo vya kutolea huduma za afya, na kwa kufanya hivyo wameweza kuokoa uhai wa hawa kina mama wajawazito ambao wameweza kuwasaidia kuwafikisha kwenye vituo salama ili waweze kujifungua salama. Kumbuka kwamba hawa kina mama ndio enzi hizo walikuwa wakiitwa wakunga wa jadi. Sasa kwa sasa hivi majukumu yao makubwa ni kuhakikisha kwamba wanawasindikiza hawa akina mama katika vituo vya kutolea huduma za afya ili waweze akina mama hawa waweze kujifungua salama kwa huduma za kitaalamu kabisa. Lakini pia hapa kuna hawa waelimisha rika ambao wanafanya kazi tofauti tofauti katika jamii kuhakikisha kwamba wanatoa elimu katika jamii kuhusiana na magonjwa mbalimbali, lakini pia kuhusiana na masuala mbalimbali mtambuka, masuala ya kiafya. Na hawa ni maafisa wa serikali ambao wameendelea kuwapatia elimu hawa watu ili kuhakikisha kwamba wao ndio wanakuwa mabalozi wazuri wa shughuli za kiafya katika vijiji vyao. Kumbuka kwamba huwezi kila siku afisa ukatoka katika level ya halmashauri kuweza kufikia kijiji, lakini kule kukiwepo na watu ambao wako karibu na jamii, wanafahamu kaya zao zote, wanafahamu nyumba zao, wanafahamu ndugu, wanafahamu familia, wanafahamu kila balozi, inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kutoa elimu ya afya kuhusiana na magonjwa mbalimbali, lakini pia kuhusiana na masuala mbalimbali ya kiafya. Hawa ni watu wa muhimu sana, ni watu wenye umuhimu mkubwa sana katika jamii. Wanajulikana kama Community Health Workers au CHW. Ni watu ambao serikali imeona umuhimu wao na ndio maana imeamua kudelegate power kwao ili kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaendelea kutolewa, lakini pia zinaendelea kutiliwa umanani na umuhimu zaidi.